Chini ya mamlaka ya kamati uongozi mkoa wa Dar es Salaam tulikaa tukaweza kutathmini kutimiza wajibu wetu ndani ya mkoa wa Dar es Salaam, na leo tunawaletea uchambuzi wa ACT Wazalendo mkoa wa Dar es Salaam kuhusu ripoti ya mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali juu ya taarifa za fedha kwa mwaka 2017-18. Mamlaka za serikali za mtaa. Utangulizi ni kwamba, ndugu wanahabari, mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG Profesa Musa Juma Assad ametoa taarifa yake ya mapato na matumizi ya fedha ya umma kwa mwaka wa fedha 2017-2018, na ripoti hiyo imehusisha serikali kuu na serikali za mitaa. Sisi ACT Wazalendo mkoa wa Dar es Salaam tumeisoma na kuipitia na kuichambua taarifa hiyo husika, hasa katika kipengele cha serikali za mitaa kwa lengo la kuitumia ili kutusaidia kutimiza wajibu wetu wa kuisimamia serikali na kama chama mbadala kinachotegemewa kuongoza manispaa za jiji la Dar es Salaam. Mkutano wetu sisi kama mkoa wa Dar es Salaam ni kutaka kuzungumzia sehemu kubwa mbili. Ya kwanza, kuunga mkono uchambuzi wa ripoti ya CAG uliofanywa na kiongozi wa chama chetu ndugu Zitto Zuberi Kabwe. Kama mkoa tunamsapoti, tunamuunga mkono kiongozi wetu wa chama. Mbili, uchambuzi wetu kuhusu mamlaka ya serikali za mitaa mkoa wa Dar es Salaam. Ndugu waandishi wa habari, sehemu ya kwanza, sisi ACT Wazalendo mkoa wa Dar es Salaam tunaunga mkono yote yaliyosemwa na kiongozi wa chama ndugu Zitto Zuberi Kabwe kwa waandishi wa habari Dodoma hoteli mkoani Dodoma tarehe 22 mwezi wa 4 2019. Kwa uzito wa kipekee tunaliomba bunge lidhihirishe uimara wake katika kusimamia serikali kikamilifu, katika kuchukulia hatua wale wote waliohusika katika kuihujumu taifa. Ripoti ya CAG na taarifa ya ndugu Zitto Zuberi Kabwe zichukuliwa katika mtazamo chanya, kinyume na kile tunachokiona sasa. Serikali wanamshambulia CAG pamoja na spika wa bunge anamshambulia mbunge ambaye anafanya kazi ya kibunge na pasi na kuvunja kanuni yoyote ya bunge. Spika anatumia bunge kumshambulia mbunge aliyechambua ripoti ya CAG na kusaidia kuweka wazi ubadhirifu uliofanywa na serikali. Sisi wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam na chama cha ACT mkoa wa Dar es Salaam tunajiuliza, uimara wa bunge hili udhihirishwaji unadhihirishwa na nini? Je, kwa kufukuza wabunge wake au je kwa kutokufanya kazi na jicho lake ambalo ni CAG? Sehemu ya pili ya uchambuzi maalum wa ripoti ya CAG kwa mamlaka ya serikali za mitaa mkoa wa Dar es Salaam, ACT Wazalendo mkoa wa Dar es Salaam tumeamua kwa makusudi kujikita katika kuchambua ripoti ya mkaguzi wa serikali katika eneo la serikali za mitaa. Ripoti imeonyesha kwamba jiji na manispaa za mkoa wa Dar es Salaam zimepata hati yenye kuridhisha, lakini yapo maeneo kadhaa yanayohitaji kutupiwa macho kwa umakini mkubwa na kuzingatia mambo hayo. Yametokea ubadhirifu kwa kiwango cha kutisha. Hivyo katika wasilisho letu la leo tunajikita katika maeneo matano tu. Eneo la kwanza, malipo yaliyofanywa kwa wafanyakazi wa muda bila kuwa na mkataba halali. Katika ukaguzi wa 71 wa ripoti ya CAG inaonyesha kwamba halmashauri za wilaya 4 na halmashauri ya manispaa moja zilifanya malipo kwa wafanyakazi bila mkataba halali ambao kiasi cha shilingi bilioni 210 laki 9 milioni 210 na 93,152 zilitumika. Moja katika halmashauri hizo inatoka mkoa wa Dar es Salaam ambayo ni halmashauri ya manispaa ya Kinondoni. Ilitumia kiasi cha shilingi milioni 48,250,000 katika kulipa wafanyakazi wasio na mkataba halali, kwa ufupi wafanyakazi hewa. Mbili, mchakato usiokuwa na ushindani wa manunuzi. Ripoti ya CAG Mwaka 2017-2018 imeonyesha kwamba mamlaka za serikali za mitaa 48 zimefanya mchakato wa ununuzi bila kufuata kanuni na ununuzi za mwaka 2013, kanuni namba 164 bracket mabano 1, 131 mabano 5 na 159 ambazo zililipia kiasi cha shilingi bilioni 3 milioni 936 238 236. Katika mamlaka ya serikali za mitaa, mamlaka hizo za halmashauri ya manispaa ya Temeke, Kinondoni, Kigamboni. Katika mchakato wa ununuzi, halmashauri ya manispaa ya Kinondoni ilifanya manunuzi ya shilingi milioni 12,822,538 na halmashauri ya Kigamboni ilifanya manunuzi ya shilingi milioni 53,997,191 na halmashauri ya manispaa ya Temeke ilifanya manunuzi ya shilingi bilioni 1 milioni 741 593 na 74. Hivyo ni kudhihirisha kwamba katika halmashauri zetu hakuko sawa, bado kuna mianya ya rushwa na mengi yanatia shaka ya uendeshaji wa halmashauri zetu za mkoa wa Dar es Salaam. Ndugu waandishi wa habari, kipengele cha tatu cha manunuzi yaliyofanywa kutoa kwa wauzaji ambao hawakuainishwa katika ripoti ya CAG ya mwaka 2017-2018 imeibua upotevu wa fedha kiasi cha shilingi milioni 923,836,408. Katika mamlaka ya serikali za mitaa 18, fedha hizo zimetolewa kwa wauzaji ambao hawajaidhinishwa na manispaa husika, ambapo kufanya hivyo ni kwenda kinyume na kanuni ya 95 katika kanuni ya 131 mabano 4 mabano B kati ya mamlaka ya serikali ya mitaa. Mamlaka moja ni kutoka mkoa wa Dar es Salaam, halmashauri ya manispaa ya Temeke. Halmashauri hiyo imefanya manunuzi ya takriban milioni 29,772,931. Malipo ambayo hayakuainishwa na mamlaka husika. Ripoti ya CAG inaonyesha kwamba kuna malipo yaliyofanywa bila kuidhinishwa na mamlaka husika, ambapo mamlaka ya serikali za mitaa 17 zimefanya malipo ya shilingi milioni 100 laki tatu milioni 100,333,321. Miongoni mwa halmashauri hizo ni kutoka katika mkoa wa Dar es Salaam, ambapo ni halmashauri ya manispaa ya Temeke ambapo imepoteza kiasi cha shilingi milioni 100,920 na 706. Kufanya malipo ya mamlaka hii kusababisha kufanya matumizi yasiyo sahihi na yasiyo na tija kwa mkoa wetu. Mashine za kielektroniki za kukusanya mapato POS zilikuwa nje ya mtandao kwenye mfumo wa kukusanya mapato, maana yake hazipo kwenye mtandao ambao unajulikana kiserikali kwa muda mrefu. Katika mwaka 2017-2018, ripoti ya CAG inaonyesha kwamba mamlaka serikali za mitaa 29 nchi nzima ambazo zilikuwa na mashine za kielektroniki za kukusanya mapato POS zipatazo 493 zilizokuwa nje ya mfumo mtandao wa offline na kuzimwa kabisa kwa kipindi cha siku 17 hadi 1177 siku. Katika halmashauri ni pamoja na halmashauri ya manispaa ya Temeke ambayo mashine 37 zilikuwa nje ya mtandao au zilizimwa kwa siku 65 au siku 593 73, ambapo ni takriban miaka miwili na zaidi. Ndugu waandishi wa habari, mnaweza kuona ni kwa namna gani halmashauri zetu zilivyopoteza mapato ya kutisha mkoa wa Dar es Salaam. Kwa mapendekezo ya ACT Wazalendo mkoa wa Dar es Salaam, baada ya kuainisha maeneo matano katika uchambuzi wetu wa ACT Wazalendo mkoa wa Dar es Salaam, tunatoa mapendekezo yafuatayo. Moja, ACT Wazalendo tunasihi wabunge wote bila kujali vyama vyao kutekeleza wajibu wao kwa kuisimamia serikali na wabunge. Wasipotekeleza wajibu wao hivyo basi nchi yetu itaangushwa na Na matumizi mabovu haya kinyume cha sheria kama ulivyoona kwenye uchambuzi wetu. Serikali iache kumdhibiti CAG kupitia bunge na kutumia udhaifu wa spika na bunge kwa ujumla, mamlaka ya uteuzi wa halmashauri hasa zile zilizofanya malipo bila kuidhinishwa kwa vikao husika, wakurugenzi wake wachukuliwe hatua za kisheria kwa mujibu wa sheria. Nne, madiwani wa mkoa wa Dar es Salaam wafanye kazi yao ipasavyo ya kusimamia halmashauri wanazoziongoza. Ndugu waandishi wa habari, hii ni hali tete kwa mkoa wetu wa Dar es Salaam. Japo tumepata hati yenye kuridhisha, lakini upotevu mkubwa ukijichimbia kwenye ripoti ya mkaguzi wa serikali inaonyesha kwamba CAG amegundua upotevu mkubwa sana kwenye halmashauri zetu. Kwa hiyo kama mkoa wa Dar es Salaam ACT Wazalendo, tunaomba wananchi waungane nasi, vile vile wahusika waliopoteza hii rasilimali ya nchi yetu wachukuliwe hatua kali za kisheria, na ikiwezekana basi tutangaziwe juu ya Dar es Salaam ambayo yenye kupoteza fedha nyingi za mapato na mashine ambazo zinapaswa kuwepo kihalali wenyewe wanazitumia ndivyo sivyo, wanazi offline. Matokeo yake mitaani watu wanakusanyiwa mapato, lakini serikali haipati mapato kwa maksudi ama kupanga na wakandarasi ambao wanaofanyia hiyo hujuma huko kwenye halmashauri. Kwa hiyo ndugu wa habari, waandishi wa habari, tunawashukuru sana.